Bado tuna import, lakini mkakati wa serikali ya awamu ya tano ya kujenga viwanda, tungependa hata viwanda vya kutengeneza magari viwe hapa hapa nchini, yani isiwe ni viwanda katika sekta nyingine, hata kwenye sekta ya magari, kwa sababu bado tunahitaji usafiri, iwe ni magari madogo, iwe ni malori, iwe ni mabasi na matrekta. Yale mambo ambayo tunaona kwenye nchi ambazo zimesha advance yanakuja Tanzania. Kwa hiyo ndio maana nikasema NDC katika hili hebu shirikiane nao ili kiwanda hiki yani kuanzia mwezi wa 5 tuanze kuona gari ya kwanza ambayo imekuwa assembled hapa, lori, mabasi.
Kiwanda ina capacity kuweza kuunganisha magari 3,500 kila mwaka. So tukiweza kufika hii watu 100 ni magari 1,000. Tukiongezeka 2,000 tumeongeza watu 100 wengine. Tukiongeza 3,000 tumeongeza watu 300. Na hiyo ni direct. Sasa bado kuna indirect ambao watakuwa transporters, mama ntilie, kampuni za rangi, because tunanunua baadhi ya vifaa tunanunua locally, so itakuwa na ripple effect kwenye uchumi.